Kipindi nimemaliza kidato cha sita, nilibahatika kurudi nyumbani kwa mapumziko mafupi ya kumaliza kidato cha sita. Katika mapumziko yangu mafupi ya kumaliza kidato cha sita, mdogo wangu aliyefuatana mdogo wangu wa mwisho alianza kuumwa. Ugonjwa wake ukampelekea mpaka kupoteza hamu ya kula. Lakini kumbuka alikuwa anatumia dawa kali na zenye nguvu, ambapo ilikuwa inamlazimu ale kwanza ndipo atumie zile dawa. Baba na mama wakajaribu kuangalia alternative way nyingine ya kumfanya awe na hamu ya kula. Wakawa wanamtafutia vyakula vyenye ladha tofauti, wakawa wanaingia mahotelini wanamletea chakula na kula, anatumia dawa. Kadiri siku zinavyoendelea, wakaendelea kufanya hivyo hivyo. Kumbe mdogo wetu wa mwisho kile kitu alikuwa hajakipenda na alikuwa anatamani afanyiwe yeye. Siku moja nikamsikia akiwa chumbani akimwambia dada yake, "Da, kumbe kuumwa kuna faida. Leo hii angalia wewe unaumwa, wanakutafutia chakula chenye utofauti na sisi wote hapa. Leo nakuomba unaninyima, bora hata mimi niumwe tu ili niwe napata chakula kama unachopata leo wewe." Ile kauli nilipoisikia nikacheka sana na nikaangua kicheko. Lakini baada ya muda nikatafakari. Nafikiri hata wewe inaweza ikakuchekesha hii kauli, lakini nikatafakari nikasema hii kitu hakijaishia tu kwa mtoto au kwa mdogo wangu tu, mpaka kwenye jamii zetu hichi kitu kimefika. Sio kwa watoto, sio kwa watu wazima. Kuna watu leo wanafikiria matatizo ni suluhu ya kila kitu. Kuna watu wameingia kwenye matatizo ya kifedha, wanatengeneza matatizo aidha ya kuumwa, ili mradi ndugu zao wa karibu, marafiki zao wa karibu waje kuwaona na kuwapa pole kwa kuwapa pesa. Kuna watu leo wanateseka na njaa, wanaamini kuwa wakitengeneza tatizo, tatizo la njaa litaisha kwa sababu kuna watu watakuja kuwaona kwa kuwapa pole kwa kubeba chakula leo. Hapana jamani, tusihalalishe matatizo kuwa ni sehemu ya kutatua matatizo yetu. Haiko hivyo. Matatizo yapo ndio, na mtu kuja kukuona sio kitu kibaya, lakini usianze kufikiria kupata tatizo endapo unapitia shida fulani, aidha ya kiuchumi au kukosa chakula nyumbani kwako. Hapana, hii dhana sio nzuri na haipendezi. Leo hii kama ulikuwa miongoni mwa watu ambao unafikiria kwamba matatizo ni suluhu, ifute kabisa katika kichwa chako, ifute kabisa katika akili yako, kwa sababu ni maombi ya ovyo na Mungu hayapendi. Tatizo likitokea it's okay, na watu wakija kukuona it's okay, lakini usigeneralize na kuconclude kwamba tatizo ni suluhu ya matatizo yako unayopitia aidha ya kifedha. Kwa hiyo ukipata tu tatizo la kifedha, unaanza kutengeneza matatizo ambayo unahisi watu watakuja kukuona kwa kukupa pole kupitia pesa. Hapana, sio nzuri. Sina shaka watu tutabadilika kupitia hichi nilichowaambia leo, kwa sababu sio kitu kizuri na hakijengi. Sina la ziada. Ukitaka kujifunza zaidi, unaweza ukajifunza kupitia chaneli yetu ya Mwasalemba TV. Usisahau kucomment, kushare na kulike. Thanks. We have to do wonders.